Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Polisi katika studio zetu hapa na moja kwa moja, kwa sababu matangazo haya ni matangazo mubashara. Kwa hiyo unakuwa na nafasi ya kuweza kushiriki nasi kwa ile mada husika kwa siku husika ambapo tunakuwa tumeiweka mezani. Naam. Hii leo mada yetu tutazungumzia sheria za usalama barabarani kwa waendesha pikipiki, lakini pia kwa watembea kwa miguu. Sheria za usalama barabarani kwa waendesha pikipiki na waenda kwa miguu. Hapa studioni ninaye Staff Sergeant huyu anaitwa Francis Muganyizi, karibu sana.
Asante sana, asante.
Nadhani si mara ya kwanza kukutana mimi na wewe, tulikuwa tukizungumza mambo haya mara nyingi sana.
Ni kweli kabisa.
Mtazamaji huyu anatoka katika ofisi ya kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mwanza na anatoka katika kitengo cha elimu kwa umma. Tutakuwa tukizungumza hapa, lakini kumbuka kama nilivyokuambia awali, hapo baadaye utakuwa na nafasi ya kupiga simu kupitia nambari zinazoonekana hapo katika runinga yako na au kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwa mujibu wa maelekezo ambayo yanaonekana hapo katika runinga yako. Pia utakuwa na nafasi ya moja kwa moja kushiriki nasi kuweza kuchangia au kuuliza kitu chochote ambacho unaona unahitaji ufafanuzi kutoka hapa. Basi bila kuchukua muda zaidi, tuanze moja kwa moja kipindi chetu na Afande Muganyizi hapa. Hebu kwanza tuanze kwa kuitazama sheria kuhusu sheria inasemaje kuhusiana na waendesha pikipiki. Maana na pengine ni kwanza nisiongelee bodaboda, maana waendesha pikipiki ni wengi, lakini kuna bodaboda ambao wanafanya biashara hiyo.
Naam.
Waendesha pikipiki kwa ujumla sheria inasemaje?
Naam, sheria iko wazi na haya yote tunayoongea ni kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Iliweka wazi watumiaji pikipiki wanatakiwa waweje. Lakini hata hivyo, kutaka kumtambua kisheria mwendesha pikipiki lazima awe na leseni. Na tunajua akishakuwa na leseni ina maana amepitia kwenye mafunzo mbalimbali ya kuweza kujua barabara inasemaje. Kwa sababu tunapotumia barabara, zingatia kule kuna alama, kuna michoro, kuna na ishara mbalimbali zinazotakiwa zitumike barabarani. Sasa kama mwendesha pikipiki anapokuwa na leseni, ina maana tayari anaweza kukidhi matakwa yote yanayotakiwa barabarani.
Aha.
Na leseni hiyo lazima izingatie vigezo kulingana na pikipiki anayotaka kuendesha, kwa sababu kuna pikipiki ya miguu mitatu, kuna pikipiki ya miguu miwili. Sasa ukitaka kuendesha pikipiki ya miguu miwili lazima uwe na leseni daraja
Ndio.
A au A1.
Au A1.
Naam, ukitaka kuendesha pikipiki yenye miguu mitatu lazima uwe na pikipiki ambayo ina A2, leseni daraja A2, miguu mitatu.
A2. Miguu mitatu hiyo.
Kwa mfano kama umezoea kuita bajaji.
Ndio.
Naam.
Bajaji zipi sasa hizi? Bajaji zote, bajaji zile za ambazo zinabeba abiria na zile ambazo zinabeba mizigo.
Bajaji zote, kwa sababu bajaji, ili uendeshe bajaji yoyote ile lazima uwe na pikipiki nani, uwe na leseni daraja A2.
Mnawakagua hao, lakini hizi leseni wanakuwa nazo kweli za madaraja haya?
Naam, naam. Na pale kipindi cha nyuma, unajua leseni daraja A ina ngazi 4. Sasa hapo kipindi cha nyuma watu walikuwa wanategemea ukiwa na daraja A ina maana unaweza kuendesha pikipiki zozote zile, kumbe sivyo kabisa. Kwa hiyo sasa unapo nani, kila pikipiki inakuwa ina daraja ambalo linatakiwa. Kwa mfano ukiangalia pikipiki ukiwa na daraja A plane ile, ina maana unaweza kuendesha pikipiki yenye cc 200, 125 au kama izio uzito wa kilo 230. Ikiwa na kigari
125 hadi 230.
no, hiyo cc tunaposema ina uwezo wa cc 125, ina maana ni zile uwezo wa pikipiki.
Naam.
Wale wenye pikipiki wanafahamu, ukishawaambia cc 125 anajua ni pikipiki inatakiwa iweje, au kilo 230.
Anaelewa.
Sasa hii inaweza ikawa hiyo pikipiki ina kigari au isipokuwa na kigari pembeni. Sasa ukisha kwenye A1 ina maana yule mtu ana uwezo wa kuendesha pikipiki yenye uwezo wa cc 230, Isipokuwa inakuwa haina kigari pembeni, haina kigari pembeni.
Haina kigari pembeni.
Kwa hiyo sasa nakivuta nyuma.
Kwa maana kitu ambacho inakivuta nyuma.
Kuna pikipiki ambazo zina uwezo wa kuvuta nyuma huko vigari pembeni.
Aha.
Sasa tunapoingia kwenye A2 ndio huyo huyo lazima huyo wa kuendesha bajaji.
A2. Elimu wanayo hawa waendesha pikipiki, elimu hii wanayo na wanajua kabisa kwamba madaraja yao yako hivi.
Naam, tukikumbuka kipindi cha nyuma zamani, unajua kabla elimu haijaenea sana, ilikuwa ukikuta kundi la waendesha pikipiki wakiona gari la polisi tu au wakiona polisi tu, unakuta wote wanasambaa, wanaanza kukimbia, na ilikuwa inakuwa kama vita.
Mm. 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 Mm.
Unakuta mpanda pikipiki anakuwa na kisu kwenye pikipiki yake au ana kitu chochote ambacho atakupigia hata polisi, ili ukitaka kumkamata anakupiga nacho, unabaki unahangaika peke yako.
Eh. Chenye ncha au eh.
Lakini sasa toka elimu imeanza kuenea, sasa hivi pikipiki kila mmoja unakuta anajitahidi kadri ya uwezo wake.
Mm.
Kwa mfano, ukienda kwenye vijiwe, siku hizi wanasema sio vijiwe, wanasema ni vituo.
Mm. Eh, vituo vya waendesha pikipiki.
Vituo vya waendesha pikipiki, unakuta kila kituo kina mwenyekiti, kina makamu mwenyekiti, kina katibu, yani viongozi kwa ujumla, alafu kuna bwana nidhamu.
Ndio. Kina viongozi kwa ujumla ambao wanawadhibiti.
Na ukitaka kuangalia vizuri, ukienda kwenye kituo chochote cha pikipiki unakuta cheni iko pembeni. Kwa mfano, mtu anayekuwa amekwenda kinyume wanampiga cheni.
Hii naona muda mrefu naona mmejitahidi sana kuweza kuwajenga katika kuwapa mbinu jinsi ya kufanya na kutoka. Mmetoka mbali sana na nakumbuka kitengo chako cha elimu kwa umma tumewahi kuhojiana hapa mara mbili mara tatu.
Naam.
Mmekuwa wakati mwingine mkienda kupeleka elimu hii katika nani zao vituo vyao hivyo kabisa huko huko.
Naam.
Sasa nataka kujua kama nilivyosema, maana nimekusifia kwamba mmetoa elimu hii mara nyingi na tumekuwa tukikutana huko mkiwa mkitoa elimu hii.
Naam. Naam.
Kwa hivi sasa kwa takwimu ya haraka haraka, kwa elimu ambayo mnakuwa mkiitoa, unadhani kwa sababu tunazungumzia swala la leseni hapa kwa mfano, si ndio?
Naam.
Kati ya waendesha pikipiki 10 kwa elimu mlioitoa mpaka sasa mnavyokamata hivi, unadhani wangapi wanakuwa na leseni?
Naam. Kwa mfano tukubaliane kwamba unajua kadri siku zinavyosonga mbele, watu wengine kizazi kinaibuka upya.
Mm. Kinaibuka.
Kwa mfano kama sasa hivi unajua kuna wimbi la watu wamemaliza darasa la saba, kuna watu wamemaliza form 4.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa hao wakishatoka tu unakuta wanajiingiza kwenye biashara ya pikipiki. Sasa unakuta wanakuja, lakini sasa hivi kinachotusaidia wanapokuja wanakutana na wale ambao ni wenyeji, anamwambia bwana, unajua wanazidi kukanyana pale kijiweni.
Ndio.
Tofauti na pale zamani ilikuwa unakuta mwendesha pikipiki hana mtu wa kumkanya. Lakini sasa hivi kutokana na uongozi walionao, kutokana na ongezeko linalotokea, wanazidi kuwashauri.
Ndio. Mm. Mm.
Hata wazazi wengine wako tayari, mtoto anamaliza darasa la saba anasema nimekununulia pikipiki, nenda ukafanye kazi.
Lakini hii
Sasa asijue leseni anaipataje, asijue huyu mtu anajua leseni, anajua kuendesha, anajua sheria.
pikipiki yeah.
Sasa lakini tunapofika pale tunamueleza bwana, unapoendesha hii pikipiki angalia kwamba kifo kiko mbele yako, angalia kwamba ulemavu uko mbele yako.
Mm. Yeah.
Sasa umejiandaaje kukabiliana na hivi vitu? Sasa rudi kwenye sheria, nenda ukasome, upate elimu ili uingie barabarani pale.
Mm. Hizi leseni mnawapa kwa mafunzo au anapokuja tu kwamba mimi nimequalify naweza kuendesha pikipiki, mnawapa leseni. Leseni hizi zinatoka kwa migongo gani pengine?
Naam, kwa mfano kama sasa hivi ili uende kukata lena kule TRA, lazima uwe na utambulisho ambao unakuonyesha kwamba wewe unajifunzia chuo kipi cha mafunzo ya kuendesha chombo cha moto.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa ili wakukatie pale nani hiyo lena au leseni ya kujifunzia, lazima uonyeshe risiti ya kile chuo ulichotoka au unachotarajiwa kwenda.
Mm. Ulichotoka. Aha.
Unajua wameweka utaratibu ambao unasaidia kumfanya yule anayetaka kupata leseni apitie kwenye njia zote zinazotakiwa.
Aha.
Naam.
Umezungumza hapa kuna kizazi kinakuja wakati mwingine leo hii mna hawa wanaondoka, kesho wanaingia hawa, wanafanya hivi. Swala la umri liko vipi hapa? Manake watu wanapokuja kukata leseni pale umri unakuwaje? Watu wa umri gani wanaruhusiwa pengine kuendesha pikipiki?
Naam. Sheria inasema kwa mfano kuna vile pikipiki vya kukatia nyasi, leseni ya pikipiki ndogo ambayo unakuta ni A3.
Mm.
A3 ni pikipiki zile ambazo unaweza kukatia nyasi, ambazo ninasema mwenye umri wa miaka 16 anaweza akapewa leseni hiyo.
Anaweza Eh.
Lakini kuanzia A plane, A1, A2 huwezi kuipata mpaka uwe na umri zaidi ya miaka 18, kuanzia miaka 18 na kusonga mbele.
Tutarejea tena mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na hapa tunajadili sheria ya waendesha pikipiki na waenda kwa miguu. Hebu tupate mapumziko mafupi kutoka studio na kisha tutarejea hapa tuendelee na kipindi chetu. Hii ni BTV, endelea kuwa nasi.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Ah. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Naam, tumerejea tena. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi, na kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Dahua. Hawa Dahua ni wauzaji wa vifaa vya ulinzi ndani na nje ya nyumba kama vile CCTV kamera, zile kamera za ulinzi. Na sifa mojawapo ya vifaa vya Dahua ni kwamba wao wanajivunia Dahua zile CCTV kamera zina muonekano wa kiwango cha HD, na maana kwamba unapata picha na tukio halisia, hakuna chenga. Naam, tuendelee. Hapa studio ninaye mgeni wangu kutoka ofisi ya kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza, kitengo cha elimu kwa umma. Huyu ni Sergeant Francis Muganyizi ambaye nimekuwa naye hapa. Tumekwisha anza, tumezungumza mambo kadha wa kadha na tunaendelea. Na kumbuka unaweza kushiriki nasi kwa kulingana na kile unachokisikia, ambapo hii leo tunazungumzia sheria za usalama barabarani kwa waendesha pikipiki na watembea kwa miguu. Nini unatambua kuhusiana na hilo? Nini maelezo unayo maelezo yanayotoka kutoka kwa afande hapa Francis Muganyizi? Pengine unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza kupiga simu kupitia nambari 0735 500 100, 0735 500 100. Ukipiga nambari ya simu hiyo moja kwa moja tutazungumza hapa na utaweza kumsikia afande Muganyizi anakujibu. Naam. Jina langu ni Edmund Ruta, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako. Na tuendelee, afande Muganyizi. Tumezungumzia mambo mengi, sheria kuhusu waendesha pikipiki, leseni, tumezungumzia makundi na mgawanyiko wake mpaka leseni ile ndogo kabisa ya A3 ambayo ya kukata nyasi wanasema kwamba mtu wa miaka 16 anaweza kukata. Lakini nafikiri nyingine zote kama ulivyosema, nafikiri ni mtu mzima miaka 18 na kuendelea.
Na kuendelea.
Naam, hebu tuzungumzie sasa vitu muhimu ambavyo anapaswa kuwa navyo mwendesha pikipiki.
Naam. Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kuwa nacho ni leseni hiyo inamtaka awe nayo.
Ndio.
Sasa akishakuwa na leseni, ina maana anajua sheria zote, anajua baadhi ya sheria. Sasa kinachofuata ni yeye muonekano wake. Anatakiwa awe na pikipiki ambayo iko sahihi, ambayo ni nzuri na ina ubora wa kutosha.
Naam.
Alafu kwenye pikipiki hiyo hakikisha pikipiki yake ina bima, kadi ya pikipiki inakuwepo. Alafu pikipiki hiyo anapokuwa nayo hakikisha na kofia mbili. Kofia moja ya kwake, moja ya abiria. Na sasa anapokuwa na hizi kofia, lazima ajue hizi kofia ni za nini, zinasaidia nini. Sio bora kofia. Inatakiwa kofia zile ambazo na yeye mwenyewe kwa kuziona kwa viwango vyake anasema hii ni ya kunifaa mimi lolote likitokea. Na kofia unapokuwa nayo hakikisha unafunga Mkanda hapa.
Mm.
Sasa hii unapofunga inakusaidia wewe, hata lolote likitokea huwezi kukuta kofia inaruka, wewe unatanguliza kichwa. Kwa hiyo nia dhumuni ya kofia, akishatambua kwa nia anakuwa nayo, ina maana kwa ajili ya kumsaidia yeye kwa dharura yoyote ikitokea.
Mhm. Mhm.
Na yule abiria naye mpakiza lazima hakikishe anampa kofia, kwa sababu sheria iko wazi kwamba wewe dereva unapopanda pikipiki hakikisha unavaa kofia, na hakikisha abiria wako wanavaa kofia.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuja kukukamata tunakuta wewe dereva hujavaa, utashtakiwa wewe kama wewe. Tunapokuja tukakuta abiria hajavaa, abiria atashtakiwa yeye kama yeye.
Anashtakiwa yeye kama yeye.
Naam.
Umezungumzia kitu hiki cha uvaaji wa kofia ngumu, maarufu kama helmet. Hizi helmet hizi, hamuoni kwamba ni usumbufu pengine mtu kutembea na kofia mbili katika pikipiki moja, eh?
Naam, sisi tunawahimiza unapokuwa unafanya jambo lolote lile. Unajua ukitaka jambo lako lifanikiwe siku zote, tanguliza kwamba uko mbele mabaya yangu ni yapi.
Mm. Mm.
Kwa mfano unapovaa kofia, unapokuwa hujavaa kofia, tambua kwamba kifo kinanijia, ulemavu unanijia, au utaila unanijia. Kwa sababu unajua ukishapiga kichwa chini, ubongo ukishatikisika, tayari umepata.
Kwa nini badala ya kuvaa kofia msingehimiza watu watembee kwa spidi ndogo?
Sasa unaweza ukawa wewe mwenyewe unatembea kwa spidi ndogo, lakini ukagongwa na mtu ambaye ana spidi kubwa.
Mm.
Sasa unashtuka, ukishagongwa ina maana unarushwa juu.
Ukagonga.
Sasa ukisharushwa juu ina maana kichwa ndio kinatangulia chini. Sasa kinapotangulia chini tayari umeshapata madhara makubwa.
Mnadhani zoezi hili la uvaaji wa kofia kwake yeye dereva mwenyewe na pia kwa sababu hapa kuna tatizo kwanza bado la uvaaji kofia kwa dereva mwenyewe, kwa sababu hilo bado ni tatizo.
Naam. Na hiyo ni sahihi
Sasa mmeongeza tena uvaaji kofia ngumu kwa abiria.
kwa abiria.
Hili likoje?
Naam.
Mnaona mnafanikiwa katika hili?
Lina mafanikio kwa sababu katika hili unajua kila jambo huwa lina dawa alafu na tabu yake.
Mm.
Kwa mfano kwa abiria anapokamatwa hajavaa kofia ngumu, ajue madhara anayoyapata ni kuchelewa shughuli yake anayotakiwa kwenda, au kuingia mahabusu kujiandaa kupelekwa mahakamani, au kulipa faini akaondoka zake.
Yeah. Mm.
Sasa akishapata adha hiyo, anajiuliza kwa nini sivae kofia?
Mm.
Na tunapokuja kuwalipisha faini lazima tuwape elimu kwamba kofia ni kwa faida yako wewe, ni kwa faida ya kizazi chako, ni kwa faida ya familia yako na watu wote wanaokuzunguka na taifa kwa ujumla. Kwa sababu unapopotea mmoja, ujue ni nguvu kazi ya taifa imepotea.
Mmewahi kukamata watu ambao hawajavaa kofia ngumu na pengine sheria ikachukua mkondo wake?
Na kwa kupitia Bameda TV tulishafanya kipindi tukazunguka mitaani, tunazungusha tena, unakuta akina mama wengi walikamatwa na wengi walijifunza na wengi walikuwa nadhani labda ni mchezo kabisa.
Mm.
Tulirusha kipindi live tukawa na Bameda TV, tunazunguka mitaani, wale wote tunaokamata tunapakiza kwenye gari la polisi, tunapeleka kituo cha polisi tayari kuandalia mashtaka kwenda mahakamani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wengi wakawa wanaokolewa na ndugu zao kuja kuwalipia faini, kuna wengine walifikishwa mahakamani. Kwa hiyo mambo yalikwenda kama inavyotakiwa.
Sawa. Hebu moja ya vitu ambavyo mara zote katika shughuli za kawaida za kujiletea kipato na hasa hizi sasa ambazo ziko chini yenu nyinyi mnawadhibiti wao, swala la mavazi limekuwaje?
Naam.
Limekaaje?
Swala la mavazi tunajaribu kuwapa elimu ya kutosha, na wao wengine wanajionea kwa vitendo. Kwa sababu hivi tunavyoongea kuna mtu mwingine ambaye ulikuta alikuwa anaendesha pikipiki, lakini sasa hivi alishazuiliwa kutokana na afya yake. Kwa sababu kuna wengine anavaa ka t-shirt au kanguo kepesi anaendesha pikipiki, asijue kwamba baadaye anapata madhara makubwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini baada ya kuona madhara yalivyo makubwa, sasa hivi kila muendesha pikipiki ndio unaweza unamkuta amevaa majaketi hata mawili au matatu.
Mm.
Yote ni kudhibiti upepo unaoweza kuingia kwenye nani. Na katika kupitia hili ndio maana watoto wadogo wanazuiliwa kupanda pikipiki. Kwa sababu mtoto mdogo chini ya miaka 9 sheria inamkataza kwamba haruhusiwi kupanda pikipiki, labda bajaji.
Pikipiki. Hebu hapo kwanza.
Naam.
Sheria inamzuia mtoto mdogo aliye chini ya miaka 9 kupakizwa kwenye pikipiki.
9 kwenye pikipiki ya miguu miwili, isipokuwa bajaji, maana kuna bajaji zile za kubeba abiria.
Aha. Mm. Ya kubeba abiria ambazo kidogo zimetengenezwa katika mazingira rafiki kidogo.
Naam. Na zenyewe bajaji hizo, huyo mtoto labda awe chini ya uangalizi wa mzazi wake au mlezi wake. Kwa hiyo
Hapa kidogo na swali la kuhoji hapa.
naam.
Kwa hiyo watoto wanaopanda kwenye pikipiki wakiwa ni wengi tunawajua, na hasa mashuleni wakati mwingine sasa wanatumia mbinu hizo, kama wazazi anaishi sehemu mbali na nini, basi mwendesha pikipiki anakwenda kumchukua mtoto anampeleka shule, na ni wadogo wengi.
Naam.
Kwa hiyo ni makosa,
Ni makosa. Ni makosa, na ndio maana tunawapa elimu wazazi na kupitia vipindi kama hivi, ujue unaweza ukawa unambeba mtoto unatumia pikipiki kusevu gharama, lakini baadaye unapata hasara ambayo ni makubwa zaidi.
madhara ni makubwa. Na je, kama akiwa na mzazi wake au mlezi wake katika pikipiki, kwa mfano dereva pikipiki, dereva, mtoto, baba au mama amemshika mtoto wake.
Umekwenda kinyume na sheria, kwa sababu matakwa ya sheria wewe yanatakaga utekeleze ile inavyotaka, kwa sababu imezuia mtoto mdogo haruhusiwi kupakizwa kwenye pikipiki na ikaweka utaratibu unatakiwa uweje.
Mtazamaji unayetutizama kwa sasa kupitia BTV, sheria inasema au inatutaka watoto kupanda pikipiki kuanzia umri wa miaka 9 na kusonga mbele, na si umri wa miaka 9 kushuka chini kama ambavyo tumesikia hapa. Kumbuka kwamba kipindi ni Polisi Jamii, na hapa tunazungumzia sheria za usalama barabarani kwa waendesha pikipiki na watembea kwa miguu, na unayo fursa ya kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno ama SMS kupitia nambari za simu 0622 50 00 00. Narudia tena namba za kutuma ujumbe mfupi wa maneno 0622 50 00 00 au piga simu nambari 0735 500 100, 0735 500 100. Ukipiga simu hiyo moja kwa moja tutazungumza hapa studio, na pengine utapata maswali ya kumhoji hapa au kuongea na Afande Muganyizi moja kwa moja hapa. Hebu tuzungumze mwishoni mwishoni, nataka naona wadhamini wangu Dahua hapa wananishika shati. Hebu tuzungumzie sasa sheria kwa waendesha vifaa waendesha vyombo vya moto hivi inawataka kuwa na risiti, na risiti tumeviona kwa vyombo vya usafiri kama gari.
Naam.
Vipi kuhusu pikipiki?
Naam, tukirudi nyuma kwamba sheria hii iliyoruhusu wao waendesha pikipiki wafanye biashara ni ile sheria namba 1 ilifanyiwa mabadiliko, sheria namba 1 ya mwaka 73 ya usafirishaji ilifanya marekebisho na kuruhusu pikipiki zifanye biashara ya kubeba abiria kama wanavyofanya mabasi.
Mm. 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 Mhm.
Sasa sheria hiyo, unajua unapokuwa unahudumia abiria, kitu kinachomtambulisha abiria ni tiketi au risiti.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Hiyo ndio inamtambulisha abiria. Ndio maana sasa hivi hata kama unasafiri sehemu yoyote ile, ukishalipa nauli kwenye basi lazima uombe tiketi yako au risiti.
Mm. Mm.
Hii kusaidia ndio na kutambulisha na ndio mkataba sahihi. Sasa na hao waendesha pikipiki lazima wanatakiwa wawe na risiti zao au tiketi.
Mm. Nitarejea kwako tupate mapumziko mafupi mtazamaji, kwa chini ya udhamini wa Dahua ambao ndio wanatufanya tuonekane hapa. Alafu mapumziko mafupi tafadhali studio, na kisha turejee hapa ili tuendelee na kipindi chetu.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Mm. Ah. Mm. Mm. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD. Usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Naam, asante, tumerejea tena na nasoma ujumbe wako mfupi wa maneno hapa. Upo bwana mmoja anaitwa Yusufu, japo Yusufu hujajitambulisha uko wapi bwana. Anasema mimi naitwa Yusufu, ni bodaboda. Sisi kama bodaboda bado tunaomba tujitambue, sio mpaka ukamatwe na polisi. Kuvaa kofia ngumu ni jukumu letu. Na kuvaa kofia wengine wanajionyesha kuwa ni shalobaro. Usharobaro utakufa. Huyu ni Yusufu. Nashukuru Yusufu, japo hujasema unatoka sehemu gani, lakini ujumbe wako umefika. Huyu mwingine anasema naitwa Max kutoka Mbezi. Afande anachokisema kipo sawa kabisa. Asante sana Max kutoka Mbezi, bila shaka ni Dar es Salaam huko. Naam, tuendelee. Tumezungumza hapa. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako mtazamaji, kipindi ni Polisi Jamii, na hii leo tunazungumzia sheria za usalama, sheria kwa waendesha pikipiki pamoja na watembea kwa miguu. Na tunaye hapa afande kutoka ofisi ya kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza, kitengo cha elimu kwa umma. Huyu ni Sergeant Francis Muganyizi, ndiye anayefafanua mambo haya. Tumezungumzia mambo ya risiti kwa vifaa vya moto na hususan magari na nini. Nikazungumzia pikipiki na ulikwisha anza kugusia kwamba nao pia wanapaswa kuingia katika zoezi hilo.
Naam.
Inakaaje hii?
Naam. Unajua hii sheria iliyofanyiwa marekebisho kama nilivyosema kwamba hii wakati wanaruhusu biashara ya pikipiki ifanyike, walifanyia marekebisho sheria namba 1 ya mwaka 1973 ya hao mabasi kama mabasi yanavyofanya kubeba abiria au taksi au nini.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo sasa na hao wapanda pikipiki nao wakatengenezewa kanuni ambazo zinawataka wafate utaratibu unavyotakiwa.
Utaratibu.
Sasa nani anatakiwa atoe leseni ya hao waendesha pikipiki? Ni hao watu wa Sumatra. Sumatra ndio wanatakiwa watoe leseni za hao waendesha pikipiki, leseni za kubeba abiria.
Yeah.
Lakini sasa kutokana na kwamba Sumatra ni wako ni wachache na eneo ni dogo, maeneo ni machache waliopo, pikipiki zimetawanywa Tanzania nzima.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ikafanyika kwamba wakasimu madaraka kwa halmashauri za miji au manispaa ili uweze kufanya kazi hiyo. Na kweli halmashauri za miji au manispaa ndio wana wajibu wa kuhakikisha hao waendesha pikipiki wanatengewa vituo vyao vya kukaa, kuhakikisha wanawapa leseni, na wakishapewa leseni na wao wanakuwa na nguvu ya kutafuta kukata risiti au kile kitu kinaitwa tiketi.
Ndio.
Kwa hiyo hii yote inatakiwa ifanyike kuzingatia kanuni hizo. Na kila kitu unajua unapokuwa unakifanya lazima uzingatie sheria na kuelekeza nini ndio uweze kufanya kwa usahihi na kwa uaminifu zaidi.
Aha.
Naam.
Huyu anatuma message nyingine hapa, ni Bwana Yusufu, anajitambulisha sasa, anasema yeye anatoka Buzuruga Melelani A. Naona kuna mtaa Melelani hapa Mwanza.
Naam.
Anasema anatoka Buzuruga Melelani A, ndio aliyetuma ujumbe mfupi ule wa kusema kwamba bodaboda wajitambue na wanaona kama kuvaa kofia ngumu ni kama sharobaro.
Ni usharobaro. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kwa wapo wengine ambao wanagoma kutii sheria tu za uvaaji wa kofia ngumu kwa kuona kwamba labda pengine ni usharubaro hivi.
Naam. Naam, lakini ajue kwamba anapokamatwa anaingia kwenye 18. Na akishaingia kwenye 18 na sisi hatumpi nafasi ya kumwachia haraka.
Hivi mtu wa pikipiki faini yake ikoje hivi?
Anapokamatwa kosa moja ni 30,000 kama ilivyo kwa nani wengine.
Kama ukosa.
Anapokamatwa na kosa moja ni 30,000. Kama ni makosa mawili ni 60,000. Kama ni matatu ni 90. Kwa hiyo ni 30 30. Lakini pamoja na hilo, tunapokuta mtu wa kofia ngumu, hatui na haraka ya kumlipisha faini. Lazima aonje mahabusu kidogo. Aonje mahabusu ili atoke kesho yake anaenda mahakamani.
Kwa sababu mnamsaidia yeye.
Tunamsaidia yeye kwa sababu unajua ni sawa kukuta gari limeanguka. Gari likiwa limeanguka afu mnalinyanyua ghafla, mnalisimamisha. Huwezi kupiga start hapo hapo.
Lazima usubiri oili ishuke, alafu ndio unapiga starter. Sasa na yeye tunapomkuta hajavaa kofia ngumu, lazima tumpe adabu ambayo itamfanya ajutie kosa lake alilolifanya, ili kesho na kesho kutwa asirudie. Kwa sababu ukimkamata hapo hapo unamlipisha nenda, unamkamata hapo hapo unamlipisha nenda, unakuwa hujatibu. Lakini sasa unapompa usumbufu kidogo, ukampa elimu, ukamfanya nini, anakuwa anajua kwamba kweli nilichokifanya ni kosa, anajutia mwenyewe.
Kwani umezungumzia hapa swala hilo. Swala hili la kofia ngumu hasa kwa abiria. Abiria pengine wana pointi ya msingi kwa sababu wanasema kwamba kofia moja inavaliwa na watu wangapi kwa siku moja?
Naam. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia tunavyosema kwamba nani ana wajibu wa kumfanya mwendesha pikipiki awe msafi? Ni sisi abiria. Kwa sababu unapokwenda pale ukakuta kofia yake ni chafu, unamwambia wazi, sipandi pikipiki yako kwa sababu kofia yako ni chafu. Sasa ndio sasa hivi waliwaelimisha kwamba namna ya kutunza zile kofia. Kwa mfano unapokuwa unaendesha mtu anakuta labda si muda abiria yupo, iweke kwenye mfuko angalau isiingie kwenye vumbi. Au uwe na vitambaa vile. Au na yule abiria tunamshauri, kama wewe abiria unajua usafi wako ni pikipiki, una uwezo wa kununua helmet ukakaa nayo wewe, inakusaidia. Kwa mfano unajua mimi natoka nyumbani naenda ofisini, lazima nitumie usafiri wa pikipiki. Haukatazi kununua pikipiki nani kofia yako ukawa nayo, inakuwa ni msaada kwako. Lakini au ukaona kwamba zile pikipiki za wale zina nani kofia zinakuwa chafu, nunua hata ile kitambaa cha nylon ambayo unaona kitakufaa wewe, wewe kivae kwanza, alafu weka kofia yako. Na hii yote tunaifanya kwamba hiki naifanya ni kwa sababu ya kulinda uhai wangu. Kwa hiyo kila kitu unapokifanya kifanye kwa faida, usikifanye kwa hasara.
Aha.
Naam.
Na tuligusia kipindi fulani hapa swala la mavazi. Mavazi tumeona sana sana mkisisitiza sana hasa wale madereva na makondakta wa daladala. Lakini pia umeligusia katika uendesha pikipiki pia kwamba na wao kumbe mavazi pia mnadhibiti, pia mnahitaji wawe wanavaa mavazi fulani.
Naam. Mazito, mazito ya kumfanya yule upepo usipenye kwa urahisi.
Mavazi.
Ndio maana hata ukiangalia wapanda pikipiki wanaweza wakawa unamkuta na majaketi haya ameyavaa.
Majaketi matatu kwa ajili ya afya.
Amevaa nguo ya ndani, amevaa jaketi la kwanza, ameweka la pili, anaweka la tatu juu. Hii yote ni kudhibiti afya yake. Unajua ule upepo, wataalamu wanajua kwamba upepo huo kwa kawaida unaona kama hauingii, lakini unakuwa unapenya, unaumiza kifua. Wale waendesha pikipiki ambao wapo wanatusikiliza wanaweza kuwa mashahidi. Na ukipita kwenye vituo mbalimbali vya pikipiki utawakuta wapo ambao unamkuta mtu ameshaathirika kabisa, kifua kimeshamwathiri kutokana na ule upepo. Kwa hiyo anawaambia wenzake, jamani, hebu vaeni pikipiki, vaeni nani majaketi hayo.
Jacket.
Alafu wengine unakuta kwa mfano suruali, unakuta mtu amevaa suruali nyepesi nyepesi, wakati akipata ajali akianguka kwenye lami, unakuta suruali inakwenda yote na mguu unapitiwa.
Ne.
Kwa hiyo ndio maana tunawashauri wavae suruali nzito kama majinzi, alafu na viatu usivae ndara, vaa viatu vya kufunika ambavyo vina uwezo wa kukuhimili, kukusaidia wewe unapokuwa unapata tabu yoyote.
Suruali nzito, naam. Kwa maana hiyo unaweza ukamkamata kama tuseme ni sheria hairuhusiwi kwa mtu kuendesha pikipiki akiwa amevaa kanda mbili au ndala.
Naam, hiyo ni kwamba ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa mfano hata huwezi kuingia ofisi yoyote ile ukaingia umevaa kanda mbili au ukaingia umevaa ndara. Ni kitu ambacho hakitakiwi na hakiruhusiwi. Kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa hata wewe kwenye jamii ujitiu, ni kwamba unajua wanasema umaridadi unaficha umaskini. Sasa unapojiweka vizuri ndio utapata wateja wengi. Unapojiweka lafulafu, kila mteja atakuwa anakuona, ah, huyu ataniangusha. Lakini unapokuwa uko smart, kila mteja akikuta anakuta uko smart, anasema huyu mambo yake yako smart. Naam.
Mtazamaji, umaridadi huficha umasikini. Umaridadi huficha umasikini. Ni maneno yake hapa Sergeant Francis Muganyizi kwamba amekuwa akihanikiza kwamba basi watu hawa wanaofanya shughuli katika vyombo vya moto na hususan pikipiki kama tunavyoongea hii leo, basi waweze pamoja na kuvaa nguo nzito za kuweza kuwasaidia kuweza mambo ya kiafya kwa sababu ya upepo ule unaokuwa unakuwa unawapia wakati wakiendesha pikipiki, lakini pia kuwa nadhifu inatakiwa kama alivyosema hapa kukutwa umevaa kanda mbili ukiwa unaendesha pikipiki ni kosa ambalo unapata shilingi 30,000, fine ya 30,000 pamoja na makosa mengine kama alivyosema.
Unayo fursa ya kushiriki nasi kama ambavyo nimekutambulisha hapo awali kwa kupiga simu nambari 0735 500 100 au ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari 0622 500 500 000. Naam, napata ujumbe mwingine wa mfupi wa maneno hapa. Anasema mimi naitwa Titus Alphonse, yuko Machinjioni. Anasema huyu Afande Muganyizi katoka anasema yes, ana support kile nilichokizungumza kwamba Afande Muganyizi amekuwa akitoa elimu hiyo toka mwaka 2014. Anatoa elimu hiyo waendesha pikipiki, lakini hawana uelewa tu. Anasema hawana kushuhudia kwamba watoa elimu hii mara nyingi. Nafikiri huyu ni anaitwa Titus Alphonse.
Naam.
Toa elimu lakini elimu mnazozitoa hazina mafanikio. Hebu niambie, ni kweli umekuwa katika kitengo hiki cha elimu kwa umma, si ndio?
Naam.
Na umekuwa mkizunguka sehemu nyingi.
Naam. Naam.
Unapima vipi? Mizani iko vipi kuanzia umeanza kutoa elimu na sasa kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko yapo. Mabadiliko yapo ni makubwa. Mabadiliko kwa sababu ukiangalia kipindi kile kabla tujaanza kutoa elimu, kwanza ushirikiano na wapanda pikipiki ulikuwa haupo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Alafu sasa hivi ukiangalia network ya waendesha pikipiki wana ushirikiano mkubwa sana na polisi.
Mm. Mm.
Yaani sasa hivi waendesha pikipiki ushirikiano wao ni mkubwa sana na polisi kupitia uongozi wao ni mkubwa sana.
Mm.
Alafu kitu kingine ambacho kinafanyika ni kwamba ajali, kulinganisha takwimu tulizokuwa nazo kule nyuma na sasa hivi, unakuta hata mtu anapopata ajali unakuta yeye mwenyewe anajiuliza nani wa kulaumiwa katika hii ajali, kwa sababu tunapokuwa tunawaelimisha kwamba hata zamani ilikuwa ajali ikitokea unakuta wanakwenda kuchoma pikipiki nani, kuchoma gari au kuanza kupiga.
Mm. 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 Pikipiki.
Tunawaambia no, unapopiga ina maana unanua kesi ya jinai, chukua mikononi ambayo itakiwi.
Unachukua sheria mikononi ambayo baadaye na
Kwa sasa hivi uelewa upo wa kutosha, kwa sababu kupitia viongozi wao. Kwanza sasa hivi kwa mfano ukiangalia uongozi wa pikipiki mkoa, huwa unatualika kutoa elimu mbalimbali kwa wateja wao, na wao kule wanawaelimisha, bwana, simamia sheria. Kwa mfano zamani watu wengi walikuwa nadhani labda hao wa vyama vya hao waendesha pikipiki wanafuata mambo ya kisiasa, lakini sasa baada ya kufuatilia, ukiangalia pikipiki wao wanasimamia sheria inasema nini, sio masuala ya siasa.
Naam. Wanahusiana na siasa. Kwa nini ilikuwa hivyo? Pengine wanataka kuhusiana na siasa.
Na unajua kipindi cha nyuma kuna wanasiasa walitaka kuwarubuni hao waendesha pikipiki kwamba hebu mkifanya hivyo, wakiwaambia vaeni kofia ngumu, kataeni, sasa mnakuwa mnasumbua wapiga kura wetu.
Mm.
Lakini baada elimu ilikuwa haijaenea, lakini baada ya kuwaingizia elimu kwamba pikipiki unavaa kofia kwa faida yako wewe na jamii inayokuzunguka na kulinganisha vifo ambavyo vinajitokeza.
Elimu ilikuwa haija yeah. Kwa faida yako mwenyewe.
Kwa hiyo kila mtu akawa anajua kwamba lo, kumbe hii sio masuala ya siasa, inatakiwa nisimamie kwenye sheria, nisipingane na sheria.
Aha.
Naam.
Nitarejea tena, kwanza tupate mapumziko mafupi, na tukija hapa nataka tuzungumzie sheria ya watembea kwa miguu, hawaenda kwa miguu.
Naam.
Naam, endelea kuwa nami mtazamaji, hii ni BTV. Tupate ujumbe mfupi mfupi tafadhali kutoka studio, na kisha turejee hapa ili tu mada ni moto kweli kweli. Studio tafadhali.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Mm. Ah. Mm. Mm. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Waranti ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Naam, tumerejea tena na nisome tu ujumbe mfupi wa maneno ambao umetumwa na umenifikia hapa. Huyu anasema, afande, tunaomba. Huyu ni nani? Huyu anaitwa Yusuf Samson. Anasema, afande, tunaomba serikali tusaidie jambo hilo la tiketi, maana sisi kila saa tunabeba abiria na tufanyeje, na sehemu ya kuweka hicho kitabu au mashine hiyo. Huyu afande alishawahi kunikamata na kuniwajibisha kweli kweli, lakini alinifundisha. Namshukuru sana kwa kunifundisha, na Mungu amsaidie awe anatufundisha, maana vichwa vyetu ni vigumu, vichwa vyao ni vigumu kwa mujibu wake anavyosema. Naona bwana anaona ulishamkamata kipindi fulani, anataka elimu kwa ajili ya hiyo. Lakini pia yupo hapa huyu anasema aliwahi kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Nyamagana. Okay. Mwingine anaitwa Veleliani J Manuna toka Igoma, mtaa Mtakuja. Nawaomba, anawaasa mabodaboda watembee na helmet mbili na wafuate sheria. Hebu tupokee simu hapa kutoka kwa mtazamaji. Mtazamaji, halo, katika line.
Habari.
Salama, naomba tafadhali punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana vizuri tafadhali. Amepotea huyo. Naam, unapopiga simu mtazamaji, jaribu kupunguza sauti ya runinga yako ili kuondoa mwangwi ule ambao unakuwa hauwezi kuleta msikilizano mzuri baina yangu mimi na wewe, ili kuokoa muda na tuweze kuzungumza zaidi mambo yanayokuwa yakituhusu hasa kuhusiana na kipindi hiki. Naam, hebu sasa umewasikia hawa kwamba wanasema hawa wengine walikuwa wanatoa ushauri, lakini mmoja amesema kwamba muelimishe sasa. Pengine elimu hii mnaitoa sasa ya risiti kwamba watakuwa wanatembea nazo vipi na wanafanya nini. Na kabla hujajibu, naona kuna mtazamaji tena katika line hapo. Mtazamaji, hello, mtazamaji katika line. Mtazamaji katika line.
Hello.
Nakusikia. Habari yako na nazungumza na nani, unazungumza kutoka wapi?
Asante, mimi naitwa Maujaji Hamisi.
Naam, karibu Maujeji.
Bwana, mimi nimeona kipindi nimemwona kiongozi hapo, ninachotaka kuendelea kumwombea tu kwa Mungu maisha yake yawe marefu na aendelee kutoa huduma ya sheria kwa hawa wenzetu wa pikipiki.
Ndio.
Maana kwa kweli sasa hivi kwanza nawapa hongera jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanaoifanya. Wamekuwa watu ni waelewa, wanagonga, wanasimama, wanahudumia.
Nakusikia Maujeji.
Lakini pia ninachotaka tu kutoa mwongozo kwa jeshi la polisi, hususan kiongozi uliye naye hapo,
Naam.
waendelee kuwa na bidii tu kutoa elimu, hususani hata wao pia kuna mahala wanakuwa wanapotoka, lakini ni katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Na mimi huo ndo mchango wangu.
Maujeji unaongea kutoka wapi?
Naongea kutoka Maduka 9 Mwanza.
Naam, unaweza ukaeleza pengine wanapotoka sehemu gani maafisa wa polisi hawa wanapokuwa barabarani?
Upotokaji wao ni pale wanapofika hatua wanamkamata mtu wa bodaboda na kutumia nguvu pasipokuwa na elimu ya kutosha, na huwa wanajikuta hapo ndo mzozo unazidi kuwa mkubwa. Hapo ndipo wanapokuwa wanapotoka.
Nikushukuru sana Maujeji Hamis kutoka Maduka 9 hapa Mwanza, na bila shaka afande yupo hapa atalijibu hilo.
Halo.
Asante sana, asante sana. Naam. Huyo ni Maujeji Hamisi kutoka Maduka 9 huko.
Naam.
Ameongea, umemsikia alivyoongea, lakini ya mwisho anasema kwamba wakati mwingine mnatumia nguvu kupita. Nini inasababisha kutokea hiyo hali?
Naam. Unajua, tuseme ule ukweli, ukamataji wa pikipiki huwezi kulinganisha na ukamataji mwingine wa magari mengine.
Kwa nini?
Ndio maana tunavyozidi kutoa elimu, wengi wanazidi kuelimika na wengi wanastaarabika, naye hilo anakubaliana na hilo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kuna wengine ambao wanazidi kuchipuka. Unakuta amemaliza darasa la 7 jana, juzi, mzazi anampa pikipiki, nenda mtaani. Kwa hiyo huyu hata ukimsimamisha hivi, kusimama unakuta hata leseni hana.
Kwa maana hiyo huyu hata leseni hana.
Kwa hiyo mtu mwenye leseni, unajua anasema utii wa sheria bila shuruti. Kwa sababu kama leseni unayo, pikipiki yako iko sahihi, Kuna haja gani ya kutumia nguvu?
Mtazamaji,
Afana anakusimamisha au anakuuliza unasemaje, unamwambia kila kitu kipo, unataka nini?
napokea simu nyingine hapa. Mtazamaji katika line, hello. Oh, ameondoka huyo. Naam, tuendelee, muda sio rafiki.
Kwa hiyo sasa unakuta kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa, ndio maana tunajenga uelewa kwa wale wanaokamatwa na wale wanaokamata.
Naam.
Kwa hiyo sasa, na kama alivyosema, askari naye ni binadamu kama binadamu mwingine. Na mimi ndio huwa nikifika hapa ndio huwa nasema kwa wale wanaokuwa wanaendesha pikipiki, tunafikia pahala huwa tunawashauri, bwana, ikifika Ijumaa hebu nenda msikitini, au ikifika Jumamosi nenda kanisani, ikifika Jumapili nenda kanisani.
Leo Jumapili nenda kanisani.
Hii yote ni kwa nini? Wakusafishe kiroho, ili wale ambayo kule kanisani wanaita dhambi, huku tunaita makosa ya usalama barabarani. Kwa hiyo ifike pahala pa kujituma mwenyewe kwamba nisipovaa kofia ngumu, aisee, nafanya dhambi, nataka kujiua, nataka kuua mwenzangu. Unapopakia mtoto mdogo ujue huyu nataka kumuua. Kwa nini naenda kinyume?
Kwani mnapowakamata utetezi wao mkubwa hasa ni nini? Kwa mfano ni dereva wa bodaboda hajavaa kofia.
Naam. Naam.
Hajavaa kofia ngumu.
Naam.
Mara nyingi wanajitetea kufanya nini? Kwa nini wanasema hawana?
Naam, unakuta mwingine yani ukisema nimesahau au anasema sikujua. Sasa ukujua wakati unayo. Sasa na ukikuta mtu wa hivi unakuta yule ambaye ana leseni. Unajua wale wanaosumbua hasa ni wale ambao wana leseni. Lakini kuna wale ambao unakuta wana leseni lakini bado wana vichwa vigumu vya kutoelewa nini maana ya kuvaa kofia ngumu. Unajua kama alivyosema, tulimsikia msikilizaji mwenzetu alisema kwamba kuna wale wengine wanaleta usharobalo kwamba nikivaa kofia nitaonekana mimi sio wa mjini.
Sharubaro.
Ni sawa kama unavyopanda daladala ukiomba tiketi au ukiomba risiti, unakuta abiria wote wanaweza akakugeukia hivi, wanakuangalia huyu ametoka wapi.
Wanaonekana. Wanakuona kama kaingia mjini leo.
Kumbe ni wajibu wako wewe kama dereva, ni wajibu wako kama abiria udai risiti yako au tiketi yako.
Risiti.
Kwa hiyo na kwenye uvaaji wa kofia ngumu, kuna mwingine anasema ukivaa kofia unaonekana wa kijijini, bora nisivae. Lakini huyu anakuwa hajui maana ya kuvaa kofia.
Muda sio rafiki, muda sio rafiki kabisa. Na nilisema tukirejea kutoka katika break fupi muda ule kwamba tutazungumzia sheria ya waenda kwa miguu.
Naam.
Lakini bado kuna kiporo cha bwana mmoja aliuliza hapa, Yusufu kama sikosei, alizungumza kuhusiana na kwamba umewahi kumkamata lakini umewahi kutoa elimu hiyo ya uwepo wa risiti na nini na kila.
Naam.
Sasa anajaribu kuuliza, anataka muwasaidie vitabu hivyo watakuwa wanatembea navyo vipi, na pengine vitabu hivyo ni tofauti na hivi vingine vilivyo. Hebu tueleze, unaelewa nini kuhusiana na risiti na kwa watu wa bodaboda?
Unajua kwa mfano kupitia uongozi wao, uongozi wa bodaboda mkoa, ili swala wanalishughulikia kwa bidii zote. Wanakabana na watu wa jiji kwa sababu unajua watu wa jiji ndio walikasimiwa madaraka ya kuwapa hawa leseni za kufanya biashara. Sasa wanapopewa leseni za kufanya biashara, ina maana wanapata nguvu ya kutoa risiti au kutoa tiketi. Kwa hiyo sasa wakishafanikisha hilo la kuwezana na hao watu wa jiji wakaliweka sawa, iya mambo yatakwenda vizuri. Ni kwa mfano kama sasa hivi ukimuuliza wewe hela zako unatunza wapi? Kwa sababu kuna mwingine anasema risiti nikitembea nayo mvua itaninyeshea. Sasa nani anamsaidia kutunza hela?
Ngoja nipokee simu moja ya mwisho hapa. Mtazamaji katika line, hello? Hello?
Halo,
Nazungumza na nani na unazungumza kutoka wapi tafadhali?
habari za jioni.
Nzuri, nazungumza na nani na unazungumza kutoka wapi tafadhali? Muda wetu sio rafiki.
Habari za jioni.
Nzuri, ninakusikia.
Unazungumza na Kanuti
Kanuti kutoka wapi?
kutoka Swea Rucherere.
Karibu.
Asante. Kwanza napongeza sana kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi kwa upande wa usalama barabarani, lakini bado wahitajika wafanye zaidi ya hapo, kwa sababu bado kuna watu wanaoendesha pikipiki wanajifunza asubuhi, alafu mchana tayari ameanza kubeba abiria, na madhara yake yanatokea kwa abiria wanaowabeba, watembea kwa miguu, hata wenye magari, wanawasababishia maumivu au hata vifo watu wasiostahili kabisa. Sasa mimi nashauri angalau jeshi la usalama na jeshi la polisi kwa upande wa usalama barabarani wangefanya operation maalum angalau hata kwa mwezi mara moja, watumie hata siku 3 siku 4 kila ukanda kwa ajili ya kudhibiti kabisa, wabaki madereva bodaboda au watu wanaoendesha pikipiki Wale wenye nidhamu wanaoweza kutii sheria bila shuruti, kwa sababu uwepo wa madereva hawa wanaojifunza asubuhi na jioni wamebeba abiria, madhara ni makubwa mno. Kuna watu wamevunjika viungo, wamepata vilema visivyotarajiwa kabisa na madhara mengine kadha wa kadha.
Naam. Mm. Mm. Aha.
Lakini kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi kwa upande wa usalama barabarani hapa Mwanza bado ni ya kupongezwa, ni ya kuungwa mkono.
Mm. Mm.
Lakini basi wahakikishe angalau kila mwezi wanakuwa na operation maalum kabisa ya kudhibiti hao.
Aha. Ni
Lakini pia hata huku hao wanaoendesha magari hasa madereva taksi, hata madereva haisi, baadhi yao wako ambao pia hawajali kabisa uwepo wa vyombo vingine barabarani kama pikipiki, waenda kwa miguu na waendesha baiskeli.
na Kanuti Kanuti
Wako pia walitakiwa angalau kila mwezi wanafanya operation kabisa kubaini ambao hawafai waondoke.
Kanuti Kanuti nina
Ifike mahali sasa shughuli ya udereva iwe kuendesha pikipiki au dereva ya gari iwe shughuli inayothaminiwa na ya kuheshimiwa, waingie kule watu wanaostahili.
Kanuti ninakushukuru, ninakushukuru sana
Lakini sasa imekuwa ndio kimbilio kwamba mtu anapokosa tu ajira basi anakimbia kwenda kuendesha pikipiki.
na ndugu yangu Kanuti, ninakushukuru sana ndugu yangu Kanuti, na muda wetu sio.
Mtu anapokosa tu ajira hata mvuta bangi kule ampeleke chuo cha udereva akaenda akaendeshe haisi.
Ndugu yangu Kanuti, ninakushukuru sana.
Hii mamlaka ya usalama barabarani hebu iweze kudhibiti kabisa hilo eneo.
Tutoe nafasi kwa watu wengine, tutoe nafasi kwa watu wengine pia waweze kuuliza maswali na kutoa maoni yao, na inakuwa ni busara zaidi kama tutaweza kuongea kwa kuachiana nafasi ili kusudi na mwingine aweze kupata line hiyo hiyo ili kusudi aweze kuzungumza chochote. Nikushukuru sana, nimekupata Kanuti ndugu yangu kutoka pale Swea, na leo tunazungumzia mambo ya watu wa pikipiki, mambo ya taxi drivers na watu wa daladala. Nafikiri ina wakati wake, lakini tumeyasikia na tutayafanyia kazi. Afande Mganyizi yuko hapa, tumemsikia amesema. Una chochote cha kumweleza tu pengine?
Naam, na ninachotaka kumfafanulia au kumweka wazi kwamba unajua sasa hivi tunachofanya tunatengeneza mfumo wa kumfanya kila mmoja awajibike kulingana na sheria inavyoelekeza.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi tunatambua uwepo wa vituo vyao vya waendesha pikipiki, na ndio maana unakuta kila kituo kina kiongozi.
Mm.
Sasa tunataka kutambua uongozi wao kuanzia pale walipo, kujua kila mmoja anaendesha pikipiki aina gani, na kijiwe hicho kina watu kituo hicho kina watu, kina waendesha pikipiki wangapi, wanatoka maeneo gani.
Mm. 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 Mm.
Na kuna mambo ambayo tulikuwa tumeshaandaa. Kwa mfano ukiangalia Buswelu, ukienda hata kwa watendaji sasa hivi utakuta yale madaftari makubwa.
Mm.
Ilikuwa tumeshaandaa database ya watu wa pikipiki.
Yeah.
Bado tunaendelea nalo hilo. Nadhani tunavyoendelea ndani ya miezi miwili mitatu tutakuwa tumekamilisha kote.
Mm. Nashukuru sana, nashukuru sana. Ninakupa dakika moja tafadhali, na pengine sekunde kama 50 hivi tu uweze kuhitimisha. Nini wito wako sasa kwa waendesha pikipiki?
Naam, mimi ambacho nahimiza kwa waendeshaji pikipiki na watumiaji wote wa pikipiki, kila mmoja ajiwekee utii wa sheria bila shuruti. Kwa sababu tukijiwekea utii wa sheria bila shuruti, haya mauzauza yatajitokeza. Tukumbuke kwamba ajali zinaleta vifo, ajali zinaleta umaskini, ajali zinaleta ulemavu, ajali zinaleta uharibifu wa miundombinu. Kwa hiyo tulitanguliza hilo mbele ili tuweze kuzingatia sheria, tufanye mambo kwa.
Nikushukuru sana, nikushukuru sana mtazamaji mpendwa wa BTV. Hapa kwa takriban dakika 58 hivi tumekuwa sote hapa katika kukuendeshea kipindi hiki cha Polisi Jamii, ambapo hii leo mada yetu mezani imekuwa ni sheria kwa waendesha pikipiki na watembea kwa miguu. Japo muda wetu umetubana kweli kweli, mambo mengi ya msingi ambayo tunapaswa kuyazungumza tumeyazungumza, lakini bado mengine mengi mengi tumeshindwa kuzungumza, lakini ni kutokana na muda. Na kuahidi tena mtazamaji, tutapanga muda mwingine na tutaweza kuzungumza zaidi mambo haya. Hapa studioni nilikuwa naye Sergeant Francis Muganyizi. Huyu anatoka katika ofisi ya kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza, kitengo cha elimu kwa umma. Nikushukuru sana bwana Francis Muganyizi.
Na mimi nakushukuru, lakini bado tunashukuru Bameda TV kwa sababu wamekuwa ni mchango mkubwa sana kwa kuweza kutuwezesha kufanya yote haya.
Na mtazamaji tu nimwambie kwa taarifa yake, huyu bwana ana mchango mkubwa, ndiye mnayemsikia katika vituo vya redio wakati mwingine akitoa zile takwimu za usalama barabarani. Ndiye huyu niliyekuwa naye hapa nikiendesha naye kipindi hiki. Mimi naitwa Edmond Ruta ambaye nimekuwa nikikuendeshea mjadala huu, nasema kwa udhamini mkubwa kabisa wa Dahua. Hadi wakati mwingine na mara nyingine, asante na kwaheri kwa sasa.
Tony.
Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Ah. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.